Kwaje, natumai uko vizuri na mishe zako unazifanya kama kawaida. Mimi ni Official Kaka J, kila siku niko nawe hapa ili niweze kuletea interviews kuhusu wasanii wa kwako na vitu ambavyo vinatokea kutokana na wasanii ambao wanakubali kinoma sana. Sasa leo hii tunaenda kumcheki Guardian Angel, miongoni mwa star ambao wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. I say ukitaja jina Guardian Angel utakuwa unaelewa kwamba huu ni star ambaye ako vizuri sana kwenye tasnia ya gospel, na kwa sasa aliachia album ya kwake ambayo ni Thanks for Coming, album kwa sasa ambayo inafanya vizuri sana, ambayo ilipoweza kupata mapokezi mazuri kinoma sana. Sasa leo hii ameweza kuweka vitu vingi sana wazi pale kwenye Instagram ya kwake na kusema kwamba wanashukuru wote ambao waliweza kumpa support, tukianzia kwenye fashion, vitu kama hivyo, location ya video na pia utunzi wake. Anaweza kuwashukuru sana watu ambao waliweza kujitokeza na kuhakikisha kwamba albamu ya kwake inafikia watu wengi sana. Sasa mimi leo hii nimeona nikuletea hii video ambayo wewe uweze kujitazamia mwenyewe, alafu ni vizuri ukaweza kuachia comment ya kwako pale na tutakuwa tunakwenda vizuri sana. Oh yeah.
For believing in us. We brought this idea to you and you ran with it. You know, MAMMITO, we just want to thank you. You came from a trip and you were there, you're tired, but you came in.
You're tired, but you're still there. You're helping us to create a beautiful, beautiful script.
And YY,
Why, maze, why you're special. You know, mi na wewe tunakwanga maboys yani. Asante sana for always coming through. I've seen you support me in the places where people do not know, but you support me and still stand with me. I appreciate you.
and to our fans,
Asante sana. Crew mzima kina Edu, Kido, asante sana bana kwa kutusupport. Yako pia ni special because meanwhile unajua vile iko, unajua hata ulikuwa through your fasting season, lakini bado ulisimama na sisi na kutusupport ku come out with a special I mean an awesome product like this. Kido, asante sana. Edu, the rest of the guys, nasahau jina zao, but you know, nyinyi wote bana, now appreciate. We also want to thank Sue Gardens for giving us an awesome venue, a nice place for us to be able to shoot this project, Pressure ya Social Media.
yes,
Asanteni. Asanteni sana. Those guys who have done my outfit for that season, I appreciate you. Of course, nyinyi hamjani support. Mlipata business opportunity, but then nashukuru kwa sababu you gave me the best that I wanted. Baby, I love you.
I love you too.
I love you so much. Asanteni pia nyinyi mafans wetu, fans wetu tunawapenda bana.
Thank you, our fans.
Tunashukuru sana. Nyinyi wote wale wako positive, negative, wote we love you. We appreciate you. We thank you that you're always here to support us negatively and positively. We appreciate you, all of you guys. So you just go ahead and go onto my YouTube channel, enjoy the music, feel blessed with the music, give us your feedback.
Enjoy the music. Give us the feedback.
We have let everyone get involved into this, radio presenters, TV, and everyone on social media, everyone who is coming through to support this project. Sisi, we have done our best. We have made sure you have the best. Kabisa. Yani hiyo, from the depth of our hearts, we have the confidence that we have given the best that we could do. So now it's up to you now to take it from there.
And to God.
God is special. God is above all. God is above everything. I mean, for Him to have blessed us with ideas and given us favor, given us a smooth run, given us provision, because we've really gone to the deepest part of our pockets to be able to put it out. But God has given provision every single day. Whatever we have needed to be able to achieve this project, God has given provision. Miraculously, every day when we feel like we need something to be done and we need money, God has always given provision. We give glory to God. Yani, He is above everything, above all. That we are where we are today, God has been very faithful to us. And God is faithful, guys. That one, yani, I guarantee you, if you look at our lives, just see the faithfulness of God. And if you believe in God for anything, for Him to come through for you, believe me,